Mheshimiwa MTATURU, jiandae Mheshimiwa Latifa Juakali, jiandae Mheshimiwa Kabati, jiandae Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja mbili ambazo ziko mbele yetu zilizowasilishwa na waheshimiwa mawaziri, Waziri wa Fedha ndugu yangu Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na Waziri wa Mipango na Uwezeshaji ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Leo tunajadili bajeti kuu ambayo ndio ambayo ameipa baraka. Bajeti hii itakapotoka itaenda kuweza kuhudumia bajeti za wizara za kisekta ambazo tumepitisha katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa maono yake ameonyesha wazi anataka kuisogeza nchi mbele zaidi. Tumeangalia katika taarifa zilizosomwa na mawaziri, zimeonyeshwa wazi taifa limepiga hatua kubwa. Kwenye hili Mheshimiwa Rais tunampongeza sana, na sisi wabunge tumuunge mkono kwa kupitisha bajeti hii ambayo inaenda kujibu matatizo ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, shukurani na pongezi zimetolewa. Nikianza kueleza kwenye eneo langu la jimbo la Singida Mashariki namna ambavyo serikali imetuletea fedha nyingi, tutakesha kwa kusikiliza jambo hilo. Nichukue tu itoshe kusema tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi mingi ya maendeleo, na tunaamini katika bajeti hii tutaletewa fedha nyingine za kuleta maendeleo katika jimbo letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naangalia taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2023 mna mpango wa maendeleo wa mwaka 24/25. Ilikuwa imeeleza kwamba ukuaji wa uchumi wa pato la taifa ni trilioni 148.3 toka trilioni 141 ya mwaka uliopita. Ni sawa na ongezeko la asilimia 5.1 kutoka asilimia 4.7. Nini msingi wa maelezo yangu Mheshimiwa Naibu Spika? Ninachotaka kusema ni kwamba jitihada zilizowekwa na serikali ni kubwa katika sekta ya uzalishaji. Sekta ya uzalishaji ndio muhimili wa mapato haya, ndio muhimili kuuza nje ya nchi mazao, kuweza kufanya biashara za madini na utalii. Kama ambavyo tumeeleza, utalii umetoka katika ile hatua ya nyuma zaidi, sasa hivi utalii umeongezeka sana, na hii ni kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais kuweza hata kucheza ile filamu ya Royal Tour. Imeongeza watalii wengi. Leo Arusha hapa hapana nafasi ya kukanyaga. Leo biashara imekuwa, hata wanaouza mboga mboga leo pale Arusha leo wanapata fedha. Hiyo ndio namna pekee serikali inaweza kusaidia wananchi wake. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Naibu Spika, nitaeleza maeneo manne ambayo nadhani naweza nikachangia mchango wangu ili tuongeze pato hili. La kwanza ni sekta ya biashara Mheshimiwa Naibu Spika. Sekta ya biashara Mheshimiwa Naibu Spika imetajwa kwenye ilani ya uchaguzi na kwa msisitizo mkubwa sana. Ilani ya uchaguzi imesema wazi sekta ya biashara kwenye ile ibara 49, ile ibara 49 ukurasa wa 60 imeeleza Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa biashara ni chanzo cha mapato na hivyo kitaendelea kuelekeza serikali kuimarisha biashara ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka mitano, chama kitahakikisha mchango wa sekta ya biashara kwenye pato la taifa unaendelea kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninataka kukumbusha kwenye eneo hili kwamba sekta ya biashara ikisimamiwa vizuri inaweza kuongeza mapato ya nchi. Na fedha ambazo leo tuna changamoto kwenye miradi, tukiweza kuwekeza vizuri tutaweza kufanya miradi yetu vizuri. Kwa maana yake leo wabunge wanaeleza habari ya barabara, wanaeleza habari ya maji, wanaeleza habari ya mashule na vitu kama hivyo. Vikiwekezwa vizuri kwenye biashara, taifa litapata maendeleo makubwa. Nitaka nieleze Mheshimiwa Naibu Spika, leo biashara katika nchi hii kuna urasimu mkubwa. Leo mtu akitaka kuwekeza biashara yoyote lazima aache kazi zingine zote ashughulike na kuanzisha biashara. Yaani kama lengo letu tunataka kukuza biashara, tuondoe urasimu katika nchi Mheshimiwa Naibu Spika. Sekta kwa maana taasisi zetu zinazosimamia utoaji wa vibali na vya kuweza kuanzisha biashara zitazamwe upya Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaamini tukitazama kwenye eneo hilo itasaidia uwekezaji na kuvutia. Leo Mheshimiwa Rais analeta wawekezaji katika nchi, lakini mtu ili aweze kuanzisha kampuni inamchukua mwezi mzima ili aweze kuanzisha kampuni. Hivyo unategemea utapata wapi kodi wakati mtu hajaanzisha biashara bado? Hii nadhani Mheshimiwa Naibu Spika liangaliwe vizuri sana. Leo nikupe mfano Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo na eneo hili nataka niliseme. Leo mtu akitaka kujenga hoteli ya ghorofa Hata ikianza ghorofa moja mbili, leo hii anaanza kupewa vikwazo kwamba kuna watu wazima moto nao wanataka fedha kwa ajili ya kupitisha hiyo ramani. Sasa tunataka kwenda wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Huyu mtu atakuja kulipa baadaye service levy, atakuja kulipa kodi, atakuja kulipa VAT. Kwa nini umpe kikwazo leo? Unamwambia alipe milioni 1,700,000 ili ramani yake ipitishwe. Maana yake ni kwamba hii ni changamoto. Wengi wao wamejitoa kwenye biashara kwa sababu wameona hatufanyi vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo sheria zingine zinaanzishwa, unasema hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria wizara labda ya viwanda, hii labda ni wizara ya mambo ya ndani, hii ni wizara nyingine. Maana yake nini nataka kusema? Unampa kikwazo mfanyabiashara huyu aingie ofisi hii, aingie ofisi hii, wakati mwisho wa siku anaenda kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, tukitaka kwenda vizuri na mpango huu tuliousema hapa, tuweze kuondoa urasimu katika eneo hili la biashara. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la miundombinu. Miundombinu ni uti wa mgongo wa biashara nchini. Leo tunaongelea habari ya barabara za usafirishaji. Leo tunaangalia habari ya bandari. Tunaongelea habari ya ndege zetu. Tunaangalia habari ya usafirishaji mbalimbali wa bidhaa zetu. Tunapokuwa na usafirishaji wa bei nafuu utasaidia kupunguza ushuru na bidhaa mbalimbali zinazofanywa katika nchi yetu. Kwa hiyo ombi langu nitaka niombe mpango wa kujenga barabara zetu uendelee kuongezewa nguvu ili kuhakikisha kwamba nchi inafunguka zaidi, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele tulipopalenga. Mfano mdogo, nipongeze serikali kwa kuwaruhusu watu wa bandari kuchukua kodi ya wefeji ambayo ilikuwa haipo. Nimeona hapa kwenye taarifa sasa wanaenda kutoa azimio. Sasa watu wa bandari watakuwa wanapata ile wefeji wao wenyewe. Hii itasaidia kuondoa urasimu ambao ulikuwepo na kuwafanya wawe na nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo nataka niombe Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo hili la barabara hatujafanya vizuri kwenye barabara zile za EPC plus F. Tulisainiwa mkataba toka mwaka jana mpaka tunavyoongea leo mwaka unaisha, mwezi wa sita mwingine. Barabara hazijaanza Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara zenye urefu wa kilomita 2035. Leo barabara za kule katika maeneo mbalimbali ya kufungua, ikiwemo barabara ile ya kutoka Singida pale kwa Mtoro, Kibrashi Tanga, barabara kilomita 460 haijaanza kufanya kazi. Wananchi wale tunawaambia nini wanapokuja hapa kuenda hapo? Watuambie wameweza kufanya nini kutatua tatizo hili. Lakini barabara tumeona kuna fedha imeongezwa, tuhakikishe tu kwamba barabara zilizofumuliwa madaraja yajengwe ili kuongeza usafirishaji wa wananchi na bidhaa zao ili kuweza kuongeza biashara katika nchi yetu. Upande wa ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi ni msingi katika ujenzi wa taifa letu. Ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi hii kuna migogoro mingi ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Leo hii watu wakitaka kutumia ardhi, hapo unaambiwa hii ardhi ni ya mtu fulani, amechukua heka zaidi ya 1000, heka zaidi ya 2000 peke yake mtu mmoja. Watu wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu wanakosa maeneo ya kuwekeza. Hatujapima ardhi yetu, Mheshimiwa Naibu Spika. Kupima ardhi na kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi ndio utaondoa migogoro katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ikajibu changamoto ambazo zipo za wakulima na wafugaji katika maeneo yetu ili kuongeza uwezo wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho ni swala la kilimo. Kilimo ndio kinachoajiri wananchi zaidi ya asilimia 65. Ni uti wa mgongo wa taifa kama ambavyo tunasikia. Ibara 35 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 33 itasema kilimo kitaendelea kuwa ndio muhimili wa nchi yetu. Niombe sana jitihada zinazofanyika tunaziona, uwekezaji wa mbolea, ruzuku, tumeona kwenye mbegu na utaalamu mbalimbali. Tuendelee kuongeza uwezo wa wale watumishi wa ardhi, wa kilimo ambao wako kwenye maeneo yetu wakiwemo maafisa ugani. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la uzalishaji wa sukari. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili ni tete. Lazima serikali iingilie iweze kusimamia sukari katika nchi yetu. Hatuwezi kuacha soko huria kwa jambo ambalo ni muhimu kwa wananchi. Ili kilicholetwa hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, tupitishe ili NFRA waweze kununua sukari kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Watanzania. Leo hatuwezi kuwa watu wanazunguka wanaitumia siasa sukari, hatuwezi kukubali. Serikali makini, kiongozi makini, anaposikia changamoto atafute njia ya kutatua.
Njia ya kutatua mojawapo ni hii ambayo tunayo sasa hivi ya kuweza kumonopoli soko la sukari ili kuwafanya Watanzania wawe salama. Sukari leo ndio kila kitu, ndio maisha, ndio kila kitu.
Asante, asante. Kengele ya pili, asante.
Asante, naomba kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa.